Grace Moraa Ondieki alijifungua watoto wake mapacha, wa kike na wa kiume, ambao anasema wote walikuwa na afya nzuri hadi alipogundua mguu wa mtoto wake umepinda.
Ndio nikagundua hii mguu ya right imejikunja, imeingia ndani. Daktari alikuja akamwangalia, wakamtengeneza kumwekea plaster, nikakaa nayo one week wakabadilisha, nikawa wanambadilisha after a week wakambadilisha mpaka raundi ya 7 ndio wakamfanyia what we call tenotomy.
Tofauti na Moraa, Mercy siyo jina lake halisi, ana mtoto ambaye hali yake hurejea hata baada ya matibabu kutokana na hali yake ya kiafya.
Alikuwa na hydrocephalus na spina bifida. Sasa tulikuwa tumefungua cast before kama 7 times, na hata sio 7, it's more than 7 times, kama 8, 9. Na sasa bado imebidi tumerudi huko kwa cast tena sababu hiyo nini yake inarudi.
Japo hakuna sababu inayojulikana ya hali hii, Paul Mang'oli, daktari wa mifupa, anatuambia kuwa ugonjwa wa miguu iliyopinda inaweza kutambuliwa hata kabla ya mtoto hajazaliwa ili tiba ianze mara moja anapozaliwa.
We try to stretch the tissues that are usually tight, mostly on the medial and posterior aspect of the foot. This is done clinically by stretching and also by applying plaster of Paris to maintain the stretch. And this is a weekly thing that is done until the foot is fully corrected.
Wataalam pia wanasema kuna aina tofauti za hali ya miguu kupinda, hivyo basi zipo aina mbalimbali za matibabu.
One of the most unique things we find it down here. We have a crease cutting across, which we call plantaris, and that makes it very different. So, whereas the other types, we treat them systematically by, first of all, abducting this big toe, then abducting. This one will not do that.
Florence Wangui ni mtaalam wa clubfoot katika hospitali ya Pumwani. Anatuonyesha jinsi ya kurekebisha hali hii.
We usually apply the cast in two bits. We start from the toes to midfoot so that the cast does not dry before the person manipulating gets to manipulate it. So after they've applied the first bit, we wait for it to dry and we ensure the foot is in the position that we want it.
Na baada ya matibabu haya, mtoto hupewa kiatu hiki maalum ili kumwezesha kutembea mwenyewe hatimaye.
Akikaa miezi 2-3, anakuja kliniki kutazamwa tena na daktari na kuonekana anaendelea vipi na kubadilishiwa viatu kutoka namba 3 anaenda 4, anakuja 5, 6, vinaendelea hadi akifikisha miaka 5 anakuwa na kiatu namba 15.
Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, angalau watoto 2,000 nchini huzaliwa na miguu iliyopinda kila mwaka.
Ajabu ni kwamba kati ya kila watoto wanazaliwa na clubfoot watatu, wawili ni vijana, mmoja ni msichana.
Na japo ni hali inayoweza kurekebishwa, unyanyapaa ni donda sugu haswa kwa wazazi wengi wanaotaka kumwona mtoto wao akiishi maisha ya kawaida.
Nilikuwa na wasiwasi labda nimezaa nikilema, lakini nilijitia moyo nikasema siwezi wacha kliniki, wacha niendelee mpaka nione mtoto wangu ako sawa, hii mguu isikuje kumsumbua, labda wakati amekuwa mkubwa ataona wengine labda wanatembea vizuri na mimi kwa nini? Yeah.
Robbie Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.